Hiyo line kubwa.
Mafuriko yanapoendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, baadhi ya wenyeji katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wamepata fursa nzuri ya kipato kupitia kwa biashara ya kuwasafirisha watu kutoka eneo moja hadi jingine kwa kutumia mashua. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa walilazimika kuanza kuwavukisha watu kutoka kijiji cha Maumau hadi Musoma baada ya maeneo hayo kuzingirwa na maji ya mafuriko na kusababisha hali ya usafiri kuwa ngumu kwa wanaovuka hadi ng'ambo nyingine. Wameelezea kuwa kwa siku wao huenda safari 40 hadi 100 majini na hulipisha shilingi 10 kwa kila abiria anayetumia chombo chao kuvukishwa ng'ambo.
Biashara yangu ni kufikisha watu na kutoka ng'ambo ya sehemu za Mau Mau Town na kupeleka upande wa south, upande wa Musoma. Kwa siku naweza kwenda kama trip kama 100 hivi.
Challenge iko nyingi sana kwa mvua ikupata kama unafaisha watu hapo ndani pia ni shida. Hawa abiria ambao wamebebwa wanaloa na maji. Sasa hiyo ndio shida sana. Pesa pia ni kidogo, kulipia boat shida. Wakazi pia ambao wanaishi upande huo hawana pesa saizi, chakula hakuna.
Nikitoka kwa biashara yangu huwa napanda boti, na kupanda boti natumia kama shilingi 10, na sababu ya kupanda boti maji ni mingi sana, ndio sababu huwa tunapanda tukienda biashara kwenda na kurudi.
Kwingineko, mtazamaji, kesho ni siku ya chaguzi ndogo zilizoandaliwa na tume ya IEBC katika maeneo bunge ya Bonchari na Juja. Tuanzie huko Kiambu, Juja, aliko mwanahabari wetu Emmanuel Tona tupashe.